Wakati ukiamua kumsikiliza Mungu, utakataliwa na watu. Ndipo Mungu anapompata mtu kutengeneza mtu. Wakati unapomtaka Mungu, utakataliwa na watu. Ndipo Mungu anapompata mtu kumtengeneza mtu. Akimaliza, utakuwa kama pesa, watu wanakutafuta. Ukimaliza kutengenezwa na Mungu, unakuwa tunu, kila mtu atataka asikie unasema nini. Watu wanaogopaga kukataliwa na watu, kukataliwa na vitu, alafu wanamtaka Mungu, huwezi kufika. Musa alikataliwa na Israeli. Hata alipojaribu kumsaidia Israeli mwenzake, akamwambia wewe unataka kuniua kama uliomuua yule jana. Akakimbia, akaenda nyikani kumtafuta Mungu mpaka Mungu akatokezea. Mungu alipotokezea akamtengeneza Musa, akawa msaada kwa Israeli. Ambapo leo watumishi wengi hawataki gharama hiyo.